Kwanza sura ya pili tunasoma mstari wa kwanza. Kuna baadhi ya mistari ambayo nitakuwa naisoma na mingine tutakuwa tunairuka. Kwa hiyo inabidi unifuatishe kwa ukaribu sana ili nisikuache mahali popote. Na mtumishi, ukumbuke jambo moja kwamba ikifika dakika 29 una tabia ya kukaa tena kuanza upya. Ninakutegemea wewe kuianzisha, haiwezi kujianzisha yenyewe. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Na nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Nasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana nalilazimu nisijue neno lolote kwenu, ili Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Ukishaandika siri mbili ambazo Kristo anapaswa kuzifahamu, nisikilize. Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia Wakorinto, nilipokuja kwenu kuhubiri Injili, sikuja kwa hekima za kibinadamu, wala sikuja na maneno ya ushawishi. Wakati Paulo anaenda kuhubiri Injili, hakwenda na maneno ya ushawishi. Yesu anaokoa, Yesu akikuokoa atakubadilishia maisha, atakupa amani ya moyo, atakupa furaha ya moyo. Paulo alivyoenda hakwenda na hekima ya kibinadamu. Kuna namna fulani alienda huko, na hiyo ndio maana nataka na wewe ijue ili ikusaidie kwamba kinachosababisha watu waokoke sio tu maneno ya ushawishi, sio injili ya maneno ya ushawishi. Kinachosababisha watu waokoke ni kwa kutazama mabadiliko ya kimungu ndani yako. Wakitazama wao na wewe wanaona, mbona huyu ametuzidi kitu, mbona ana tofauti na sisi? Hilo linawafanya wao waseme, acha na sisi tumfuate, acha na sisi tumwamini huyu Mungu wake, tuone kama yanaweza yakawa kama haya ambayo yeye anayo. Amen. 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 Anasema, basi ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno, kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Sasa kumbe kuna siri ya Mungu. Kumbe kuna siri ya Mungu ambayo hatuifahamu. Kumbuka, siri ni kitu ambacho haukijui. Siri ni kitu ambacho kimefichwa. Siri ni kitu ambacho hakionekani wazi. Siri ni jambo, ni fumbo. Kwa kuna siri ya Mungu ambayo hiyo siri ya Mungu ni fumbo la Mungu. Na hilo fumbo la Mungu wa kulifungua ni nani? Nimekuambia unahitaji vitu viwili. Aidha unahitaji Roho wa Mungu akufumbulie hiyo siri, au mtumishi mwenye Roho wa Mungu ndani yake akufumbulie hiyo siri. Sasa bila kujua siri hii ya Mungu, wewe Mkristo unawezaje kubadilisha maisha yako? Bila kufafanuliwa hii siri ya Mungu, unawezaje kutoka kwenye maisha ya utumwa na kuja kwenye maisha ya kawaida? Sasa kwa sababu ni ngumu, ndio maana Mungu amewatuma watumishi wake ili wakuletee ufasaha au tafsiri ya siri ya Mungu. Amen. Amen. Tuko pamoja tu Mungu. Nisikilize vizuri sana. Sasa naendelea hapa. Anasema 4, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho za nguvu. Kwa dalili za Roho za nguvu. Kuna vitu viwili, kuna Roho, kuna nguvu vimetajwa. Kwa hiyo katika namna ambayo Paulo alikuwa akihubiri Injili, alitumia vitu viwili, alitumia Roho, alitumia na nguvu. Amen. Amen. Kwa hiyo unapoenda kuhubiri Injili mtaani, hakikisha unakuwa vitu gani? Viwili. Cha kwanza Roho, cha pili nguvu. Kwa nini Roho na kwa nini nguvu? Utafika sehemu mtu ana maswali magumu, mtu ametindikiwa na maisha, hajui cha kufanya, unamhubiria Injili, muda huo hahitaji Injili, muda huo anahitaji utatuzi wa changamoto zake. Mtu ameachwa na mume wake, ana siku 50 au ana siku ana miezi mitatu, mume wake hayupo nyumbani, mambo hayaendi vizuri, anakuja unafika pale unamwambia Yesu anaokoa, anamwambia mimi cha kwanza na changamoto yangu, mume wangu ameniacha na watoto hapa. Unaweza kumwambia Yesu atawarudisha. Hiyo sio hata kuelewa. Yule anahitaji nini?
Akwambie siri za ndani. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo pale huhitaji kufungua maandiko, Bwana akanena akasema, una roho Mungu ndani yako. Roho Mungu ndani yako akwambia hivi, huyu mama pamoja na kwamba analalamika mume wake ameondoka, kinachomfanya analalamika, kinachomfanya anaumia ni nini? Fedha hakuna, chakula hakuna, ada watoto hakuna. Kwa cha kwanza kinachomtesa sio tu mume ameondoka, kinachomtesa ni mahitaji, anashindwa kujihudumia na watoto wamekuwa ni mzigo kwake. Kwa hiyo ukimwambia mambo ya injili hatakuelewa. Unahitaji hekima nyingine ya ziada ya kumsaidia ili aweze kutoka hapo. Sasa uchukue hela kwenye akaunti umpatie. Sio hivyo. Sio hivyo. Ila ingawa ukiongozwa ni sawa, ila zitaisha. Sio za kwako, utampa zitaisha, atakumbuka tena mume wake yuko wapi. Amen. Kwa sababu nimefika pale nikamwambia hivi, mume wangu hayupo hapa na changamoto. Mtoto wangu amefukuzwa ada. Kwa hiyo haya kuchukua nitalipa ada ya watoto. Kula je? Bado. Kwa hiyo hapo lazima na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akusaidie uwaze kuingia kwenye akili yako, umpandie mbegu nyingine kwamba hebu waza sasa hivi hajaandikwa kwenye neno. Hebu waza kama angekuwa amekufa ungefanyaje? Ungeishije? Hebu waza angekuwepo na amelazwa anaumwa ungefanyaje na ungeishije? Hebu waza angekuwa amefanya biashara akapata hasara, yupo lakini hana hela, ungeishije? Kwani vimeandikwa? Havijaandikwa. Hebu waza. Kwa hiyo unaachana mambo ya injili kwanza, unampa hekima za roho, hekima za Mungu. Na hebu waza haya kwanza. Angekuwepo sawa, lakini anaumwa. Angekuwepo sawa, lakini hana hela. Angekuwepo au basi amekufa sasa. Kwa hiyo maisha yatasimama kwa sababu amekufa. Kwa hiyo itafanya kwanza anaanza kushuka kwamba kumbe inawezekana ndio. Cha pili, kuna wenzako ni wajane na maisha yao yanasonga, wao wanafanyaje? Kuna wenzako hawajaolewa lakini wamezalishwa, hawana mtu wa kuwasaidia, wao wanafanyaje? Kwa hiyo haya yatamfanya aanze kujiona hivi, kumbe mimi ndo mzembe, akili yangu imekaa hapa namtegemea mtu tu ambaye anaweza akafa hata kesho. Kwa kumbe nimekaa hapa, akili yangu yote nimewekeza kwa mtu, naumia kwa sababu ya mtu ambaye sijui atakuja lini, sijui atarudi lini, na sijui kwa aliko ana hela au hana. Kwa hiyo tayari unamtoa kwenye kumtegemea mtu, unamshusha mpaka kwenye kujitegemea yeye mwenyewe. Kwa kwenye akili yake anakuja anatambua hivi, naweza nikawa naye akawa hana majibu. Naweza nikawa naye mume wangu akawa hana ada, naweza nikawa naye akawa hana chakula, naweza nikawa naye akawa hana pesa, naweza nikawa naye asiwe msaada. Sasa maisha yatasimama? Hapana, maisha lazima yaende. Yanaendaje? Unakuja unamwambia mama, simama wewe mwenyewe, nenda kufanya biashara. Asina mtaji. Cha kwanza waza. Unataka kufanya biashara gani? Biashara fulani. Akisha waza hilo jambo, mwambie sasa yupo Mungu atoe mitaji. Yupo Mungu ambaye anatoa mitaji. Kwa sababu sasa hamjui Mungu wako, atakuja kumjaribu huyo Mungu. Kwamba okay, kama kuna Mungu atoe mitaji, hebu acha nimfuate huyo Mungu atoe mitaji. Kwa hiyo anakuja kumwamini Mungu atoe mitaji. Anakuja tu. Neno la kinabii linakuja juu yake. Ghafla mtumishi anafungua macho na roho wa Mungu, anamtazama anasema, mama, Mungu ananiambia una shida 1 2 3. Ghafla haujamwambia mtumishi, anapata mtaji. Anaenda anafanya biashara. Yule mtu amemwacha Yesu. Kwa sababu gani? Hakupewa Yesu kwa sababu alikuwa kitandani anaumwa. Yule alipewa Yesu kwa sababu amefunguliwa ufahamu. Mwenye njaa ukimpa chakula akishiba, mateso ameyasahau. Ili aone umuhimu wako, njaa tena imuume. Unanipata vizuri eh? Sasa hivi nikiwa na njaa hapa na nikaona mama anapika, mama ntilie. Mama ntilie ni muhimu sana kwangu. Nitamnyenyekea pale, hata kiniambia kakoke moto, nitakoka. Kwa nini? Na njaa. Nikisha kama nikishiba, mama kwa heri, kesho sitaki kujua unaendaje nyumbani kwako. Sitaki kujua vyombo utaoshaje. Mimi nimeshiba. Lakini muda ule ukiwa na njaa nikwambia hebu jioshee mara moja, faster tu ungefanya. Why? Una shida. Ukishiba thamani yake uitambue. Kwa hiyo cha kwanza kinachofanyika, Mungu akitaka kumbadilisha mtu, kuna kitu anakifanya. Cha kwanza anamfanya kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo wewe baada ya kuokoka una sifa moja unayo, umefanywa kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita. Maana gani? Kama ulifanya biashara kwa akili zako, hasara zikaongezeka, hasara hazikukoma, ulikuwa haujawa kiumbe kipya. Sasa hivi una Yesu ndani yako, wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo hautafanya tena kama aliyekuwa anafanya jana na juzi, unafanya kama kiumbe kipya. Na kuokoka sio siku moja. Watu wanaamini wokovu ni siku moja. Tunaokoka kila leo, kwa sababu kuokoka ni kutoka kwenye vifungo. Kuokoka sio kuacha dhambi. Ndio maana nasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, sio ndiye aliyeokoka. Atakayevumilia.
Mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Manake leo nitaokoka. Kama kuna kifungo kikija, nikigundua nimefungwa hapa, nikikitoka nimeokoka tena. Kwa hiyo nitaenda mbinguni, sio kwa sababu nimeacha dhambi. Pamoja na kwamba nimeacha dhambi, lakini kuacha dhambi ni moja hatua. Hatua zingine kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kifungo cha maskini, kifungo cha wagonjwa, kifungo cha uongo, kifungo cha uasherati, kifungo cha uzinzi, kifungo cha wizi. Hivi vifungo vyote nikishavitoka, naitwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Amen. Wakorintho wa pili 5:17. Kuna kasehemu kadogo nataka nikagusia hapo mbele. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale na ya kale yamepita. No, nasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa kama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, uwe na uhakika. Sikilize, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mpya huyo mtu, na ya kale yamekuwa ni mapya. Manake huyu mtu ambaye alikuwa kila akipeleka bidhaa sokoni anapata hasara, mara tu baada ya kuwa kiumbe kipya, unategemea atapata hasara tena? Never. Kama alikuwa mtu wa kulazwa mara kwa mara, ilikuwa ni bado, ilikuwa hajawa kiumbe kipya. Tayari amekuwa kiumbe kipya. Unadhani ataendelea kulazwa tena hospitalini? Never. Ukiona mtu yoyote amekuwa kiumbe kipya na hakuna badiliko lolote la maisha ambalo limetendeka kwako, mfuate mchungaji aliyekuombea sala ya toba. Mwambie bado sijaona badiliko. Kwa sababu badiliko la kwanza ambalo linaingia siku ya kwanza, tunasema hivi, kuanzia leo nampokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ile ule ule, cha kwanza, ishara ya kwanza sio kudondoka mapepo. Ishara ya kwanza kabisa, unajua ni nini? Kiu ya dhambi inaanza kupotea. Cha kwanza, kiu ya dhambi pale pale muda ule ule. Umetoka pale labda ulikuwa unavuta sigara, umeingia kanisani umeombewa. Ukitoka ukishika sigara, kuna kitu kinakwambia muda huo huo, hii ni dhambi. Hapo hapo. Wakati uliingia ukiwa unavuta bila shida. Ila umetoka kanisani unatoka nje. Ukitaka kuvuta, nakwambia hii ni dhambi. Hata kama utavuta, lakini umeshasikia ni dhambi. Ukitaka kufanya jambo lolote ovu, ghafla sasa nakuja nikwambia hivi, no, kwa maisha yako wewe hutaki kufanya haya. Kwa nini? Roho wa Mungu anaingia ndani ya mtu. Kwa nini Roho wa Mungu anaingia? Ndiye mtendaji. Roho wa Mungu anajua huwezi kuishinda dhambi kwa akili zako, huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako, ingawa hatumtumii Roho kushinda dhambi. Hatumtumii Roho kushinda dhambi, kwa sababu kama unaenda mbinguni kwa wewe kuishi maisha matakatifu, sasa Roho ikikusaidia utakuwaje kuishi maisha matakatifu? Umesaidiwa na Roho. Kwa hiyo tunashindaje dhambi? Tunashinda dhambi kwa kuamua sisi wenyewe, kwa kujikana nafsi zetu. Ndio maana Yesu anasema hivi, yeyote anayetaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe na afanyaje? Na anifuate. Kujikana ni kupi? Najua kabisa kwamba huu mwili ni haki yake kuwa na mwanamke, ni haki yake kuwa na mwanaume, ila kwa sababu nimeokoka sitaki, nasubiri wakati. Mara kahamu kapombe, ni haki yake huu mwili kupata kapombe fulani, lakini kwa sababu nimeokoka, unalipa gharama, unaikana nafsi yako, unaenda kinyume na ninavyotaka, hapo utakuwa tayari wewe umekuwa kiumbe kipya. Sasa watu wanasema ni viumbe vipya, lakini kiu ya dhambi iko pale pale. Tabia zote ambazo anazifanya mataifa naye anazifanya, hakuna tofauti yoyote. Yaani kama alikuwa hivi hivi, siendi sinywi pombe, sifanyi nini, lakini kaokoka, nitaishi vile vile tu. Sasa mlokole mzuri, Mkristo mzuri, lazima ujiulize, okay, Yesu ameingia kwenye maisha yangu, sasa kuna badiliko gani? Ukijiuliza haya maswali, na Mungu anajua una akili. Ndio maana ukiokoka, cha kwanza kinachokuja ni Roho wa Mungu. Kwa nini Roho wa Mungu? Yeye ndiye mtendaji mkuu, ili akutendee matendo, akutendee uone matokeo. Kwa hiyo ukiokoka, Roho wa Mungu anawahi kabla chochote. Lengo lake nini? Akutendee vitu ambavyo kiumbe wa zamani hakuwa akitendewa, ila huyo kiumbe mpya ana haki ya kutendewa. Amen. Tumeelewa hapo eh? Sasa Paulo anasema hivi, nilipokuja kwenu, sikuja tu na akili za ushawishi, sikuja tu na elimu ya kawaida. Nilipokuja kwenu nilikuja na roho na nguvu, vitu viwili, na roho na nguvu. Nitakueleza hapo baadaye, lakini jambo ambalo nataka wewe ufahamu ni hili. Kwenye Warumi 12 kuna kitu kipo pale, tuanzie pale. Warumi 12 anasema, Warumi 12:2 mpaka 1 anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya Kupendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Cha kwanza ukishaokoka ni kuitoa miili yako. Unatoaje mwili wako? Kumbuka hakuna dhambi ambayo utaifanya ambayo haihusishi mwili. Haipo. Kila dhambi utakayoifanya wewe inahusisha mwili. Kwa hiyo cha kwanza ili uwe na Mkristo mwenye matokeo, cha kwanza ni lazima uutoe mwili wako kwa nini? Dhabihu, kwa sadaka. Kuutoa mwili wako kwa dhabihu. Kwa hiyo ukiokoka, jambo la kwanza kufanya ni kukubali kutoa mwili wako kwa sadaka mbele za Mungu, kwa dhabihu mbele za Mungu. Mambo yote ambayo ulikuwa unayafanya kwa mwili wako duniani, sasa huu mwili utumie kwa Mungu. Amen. Kwa nini Mungu anataka mwili wako utoe? Anajua dhambi zote utakazozifanya zitahusisha vitu viwili tu, vitu viwili tu. Cha kwanza unachokitumia kabisa ni utu wa ndani. Cha pili mwili. Lakini kitendakazi kikuu ni nini? Utu wa ndani, utu wa ndani. Kwa sababu sitatukana mpaka ndani niamue kutukana. Sitaiba mpaka ndani niamue kutukana. Sitafanya chochote, sitafanya uasherati mpaka niamue huku ndani kwanza. Nikishapitisha huku ndani ndio nje natekeleza. Amen. Na ndio maana Yesu anasema hivi, mtu akishakuwa ndani ya Kristo, Paulo, mtu akishakuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mpya huyu mtu. Kama amekuwa mpya, mtu wa Mungu, haui mpya tu rohoni, hata nje unakuwa mpya. Unakuwaje mpya? Hata nje unakuwa mabadiliko. Ulikuwa unatumia mavileo, unachosha mwili, sasa umeokoka, hutumii tena, mwili unakuwa mpya, unaanza kugeni afya nyingine. Amen. Tuko pamoja tu Mungu. Tunaelewana vizuri tu Mungu. Tunaelewana vizuri. Haya. Jambo la pili ni hili. Cha kwanza nimesema utoe nini? Utoe moyo. Kumbuka nimekwambia hivi, ukiokoka Mungu ili aanze kupanda vitu ndani yako au ili matokeo yaanze kutokea, kuna vitu viwili lazima vitiishwe. Jambo la kwanza la kutiishwa ni nini? Utu wa ndani. Ubadilike, umfuate Kristo. Jambo la pili ni mwili, nao lazima utiishwe, uyafanye matendo ya Mungu. Ndio maana kwenye andiko moja hilo hilo anazungumzia vyote viwili, na ni andiko moja tu kwenye Biblia linalozungumzia vyote viwili kwa mara moja, utu wa ndani lakini na mwili wako. Hii Waebrania, hii Warumi 12:1 inasemaje? Basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndio ibada yenye maana, yenye kumpendeza nani? Mungu. Njoo mstari wa pili, utaona kile ambacho Mungu anasema hapo. Anasema hivi, sura ya pili, baada ya kuokoka sasa wewe umeshautoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Tayari umeshautoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Nini kinafuata kingine? Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya utu wenu wa ndani. Kwa kufanywa upya nia. Nia, mtu wa Mungu, ni utu wako wa ndani. Nia ni huyu unayemwona huko ndani, ndio anaitwa nia, jina lingine au nafsi. Amen. Hili ndio andiko pekee ambalo linazungumzia vyote viwili kwa mara moja. Cha kwanza nakwambia utoe mwili wako uwe dhabihu. Cha pili anazungumzia kwa habari ya utu wako huo, namna ya kuwaza, namna ya kufikiri, namna ya kuenenda huku ndani. Sijaenda kumtembelea rafiki yangu kama huku ndani sijaamua. Huwezi kukaa tu hapa eti useme nimejikuta tu niko hapa. Hapana, ulipanga wewe, ulipanga na tutaenda. Maana yake umehusisha nini? Utu wa ndani, alafu mwili ukasema hivi, wa ndani nasemaje? Anataka kumtembelea Jeff. Ana mimi kwa Jeff mapema. Ndani asingeamua kwenda kwa Jeff, mwili hawezi kwenda. Yaani huwezi kukaa hapa ukasema tu, ah, mbona mwili unampelekesha kwa Jeff jamani? Mimi nataka kubaki nyumbani, mwili unampelekesha kwa Jeff. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani umekaa tu eti mwili ukubebe. Jamani mwili unambeba kwa Jeff, mimi sitaki. Jamani mwili nizuieni. Ah ah, never. Hamna. Unaamua wapi? Ndani kwanza, naenda kwa Jeff. Ukishaamua huyu wa nje anamsoma wa ndani atakaje kwa Jeff. Ah, ana shida. Nimechoka. Wa ndani amesema twende. Ah, basi. Dada wapi? Kwa Jeff. Lakini hii Jeff ilianzia wapi? Kwa hiyo ni andiko moja pekee linalokuambia hivi, badilisha vitu viwili. Ukibadilisha Ukristo na matokeo kwako ni bure, yani chapter. Sio muda, sio la muda, ni mapema. Sema mapema. Ni mapema, tena mapema sana. Jambo hili moja tu. Jambo gani la kufanya? Moja tu, kutambua nafasi ya mwili, kutambua nafasi ya nafsi katika roho. Amen. Kwa nini Warumi anasema hivi? Maana usipojiuliza hili swali hautaelewana. Kwa nini Warumi anasema hivi? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa hapo nisikilize, maana hapa sasa nataka niongee kwa hekima.
Hekima sio nini? Sio maneno ya busara. Hekima sio maneno ya busara, mtu wa Mungu. Hekima ni nini? Ujuzi, maarifa, akili. Kwa nataka niongee kwa hekima, kwa akili. Kwa hiyo mnisikize vizuri. Kama tunakatazwa kufuata namna ya dunia hii, wakati sisi tuko duniani, lazima ujiulize utafuata namna gani? Kama umekatazwa kutumia namna ya dunia hii, maana yake umepewa akili, umepewa ni kama alarm ya kutafuta namna yako ya kutumia. Kwa hiyo kama mimi leo wewe unaniambia hivi, usitumie hii njia, nataka kwenda pale na najua mimi nifike pale njia ndio hii. Leo hii umenichukua unaniambia hivi usitumie tena hii njia, lazima nikuulizeje, nitumie njia gani? Si ndio? Nitumie njia gani? Kama nataka nitumie ya kawaida, nitumie ipi? Kwa hiyo ukiokoka umekatazwa kutumia njia ambayo mtu wa kawaida duniani anaitumia. Sasa hii ya kwako utaipata wapi? Hii ya kwako utaijuaje? Sasa niko hapa nataka nisikize vizuri ili nikupe akili za kusaidia, nikupe hekima ya kusaidia. Okay? Kwanza lazima ujue wala msifuate namna ya dunia hii. Anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba kama mtu wa dunia ana namna yake ya kulea watoto, mtu wa rohoni ana namna yake ya kulea watoto tofauti na ile ya dunia. Kama mtu wa dunia ana namna yake ya kuanzisha mahusiano mpaka ndoa, wewe na uhakika, na mtu wa rohoni ana namna yake ya kuanzisha mahusiano, kuanzia kwenye mahusiano mpaka ndoa. Kwa hiyo kila namna ambayo ya dunia wanayo, na sisi tuna mbadala wa hiyo njia yao. Kwa kwenye swala la ufanyaji biashara, kama watu wa biashara wa mtaani au watu wa duniani ambao wana Yesu hawajaokoka, wana njia yao wanayotumia kufanya biashara, na sisi tuna njia yetu tunayotumia kufanya biashara, na tukifuata ya kwao hatutafanikiwa, hatutakuwa na matokeo ya kuwazidi, kwa sababu tunatumia njia moja, wakati sisi tuna Mungu. Na bahati mbaya kinachotufanikisha ni utofauti wa miungu au wa Mungu.